Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Lakini mambo yamerudi yale yale kwa sababu Marekani anapeleka na Marekani ameidhinisha tena washirika wa magharibi tena kupeleka silaha hata ambazo Marekani amewauzia, mfano mifumo ya Patriot, mifumo ya THAAD ambayo mifumo ya ulinzi, lakini makombora Marekani ameidhinisha makombora ambayo aliwauzia washirika wake wa NATO kule Ulaya, wanaweza kuyapeleka kwa Ukraine hivi sasa kwa kufidia kuwa Marekani itawapatia mengine, itawauzia. Sijui watu wanalala usingizi gani? Yani mnashindwa kugundua vitu gani eh? Yani mimi nimekuuzia gari, halafu nakwambia unaweza ukampa tu yule jirani yako kwa sababu hana usafiri, halafu gari yangu niliyompa huyu mimi nitakuuzia nyingine, halafu wewe unazama mfukoni unakuja kununua gari nyingine. Hivi bado hujaelewa tu huu mchezo unachezwaje? Yani kuna wakati unatazama unasema mbona watu viongozi wanasema labda viongozi, unajua zamani tulikuwa wadogo wakati tunasoma, and then tulikuwa tunaamini kweli kweli kuwa akiwa kiongozi anakuwa ni smart kweli kichwani na ana maono. Huyo ni kiongozi, sifa. Lakini hiyo sifa walikuwa nayo viongozi wa zamani, walikuwa nayo, hata kwa sasa ni baadhi ambao wanazo sifa na maono. Lakini tulikuwa tunaamini kuhusu walimu. Walimu walikuwa wanajua, ni kweli. Huko vijijini kwetu ukimkuta mwalimu, mwalimu kweli alikuwa anajua, ni kweli. Sio leo kwa sababu tumezalisha kiwango kikubwa sana cha form 4 failure ndio wamekuwa walimu. Unajua takriban miaka kama 20 iliyopita pale tulipoenda kunajisi mfumo wa elimu, tulikuwa unajua wanafunzi wakifika form 4 atakaye feli anaona sehemu pekee ya kukimbilia niende nikasomee kada ya ualimu. Kwa hiyo ikawa sio tena walimu ambao, manake mtu akifaulu vizuri haendi kwenye ualimu, anaenda mbali, atakuwa daktari, atakuwa engineer, atakuwa wapi huko, lakini hawezi kwenda kusomea ualimu. Ila wale wanaofeli ndio wanakimbilia kwenda kusoma ualimu, alafu hawa ndio waje watufundishie watoto ambao tutegemee maajabu kwenye elimu yetu. Ndio maana kama vile unaona elimu ilistuck au imestuck sehemu. Leo hii unakaa na mwalimu anayefundisha shule mpaka unakaa unajiuliza, hivi wewe kipimo chako cha wewe kupewa nafasi ya ualimu ulikitoa wapi? So inakuwa hivyo, yani kuwa kiwango hicho. Sasa Urusi na Ukraini huenda kitendawili chao kikaamuliwa baada ya mkutano wa Putin na Trump. Ni mawili tu yatakaoamua hapa, ima tuendelee na mzozo au tumalize mzozo. Ni mawili tu, hakuna kingine kitachoamuliwa. Ni hiyo kuwa tunamaliza vita au hatumalizi. Maana huu mkutano unaweza ukaakisi vitu vingi sana, lakini bado ni mkutano ambao unaweza ukawagawanya tena, kwa sababu ujio wa Trump mara ya pili uliwakimbiza watu wa Ulaya, wakahama kambi, wakawa kambi yao, na Trump akawa upande wa Urusi na kambi yake, Ukraine akabaki na washirika wake wa Ulaya. Hivi karibuni Trump amerudi kwenye genge lake la Ulaya ambao Marekani hasa amekuwepo kwa muda huo, amerudi kwenye hilo kapu. Sasa nafahamu Trump ni kigeugeu. Trump atapokutana na Putin, watapoafikiana, atawageuka tena wa Ulaya, atarudi upande wa Putin na aanze tena kuambia kuwa nyinyi hamfai na nyinyi sasa mnatakiwa mgeuke tena upepo muende huku. Kwa hiyo kama kumchukulia serious hata swala la India, India hawataki kumchukulia serious Trump kwa sababu still hana msimamo, hawezi kusimama kwenye njia moja akawapa kile ambacho mnakipata halisi, vinginevyo atawavuruga tu. So wacha tuipe dunia, kwa sababu leo ni habari kubwa sana ya mkutano huu wa Trump na Putin ambao watakutana. Imekuwa ni habari kubwa kwenye vyombo vya habari vingi. Wacha tuipe nafasi yake tuone kama itakuja kutupa majibu ya mkwamo wa kiulimwengu, hasa kwenye mgogoro ambao umemaliza miaka 3 na unakwenda, na ambao unaonekana kama vile Trump tayari umekwisha kumpalia, licha ya kuwa alituongopea kuwa angeumaliza within 24 hours toka akiwa madarakani. Lakini tunazungumza sasa takriban miezi 7 imekatika, yuko White House na ameshindwa kutatua mzozo kwa namna yoyote, ameshindwa kutatua huo mzozo. Story kubwa ambayo hii story unajua niliiona Kwenye baadhi, ilianza kwanza kwenye mitandao, halafu nikaipuuza, nikajua tu ulimwengu wa leo AI nyingi, watu hutengeneza mahadithi. Lakini nikastuka kuja kuiona imeandikwa na The New York Times. The New York Times wameiandika hii story, na story hii inaenda kuakisi kile nilikizungumza juzi na kile ambacho niliwaeleza kwa kina kuhusu viongozi mbalimbali duniani kuwa wako wamepigwa blackmailed na mashirika ya Kiyahudi au mashirika ya Kizayuni. Sasa wakiambiwa kushoto geuka nyuma, kulia. Hivi umeziona picha ambazo zinatembea mitandaoni zikimuonyesha Crown Prince wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman akiwa, picha mbalimbali, sio moja, ni baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha akiwa na Jeffrey Epstein. Mmeziona? Natumai mmeziona. Wengine wapitapita kwenye mitandao mmeziona hizo picha za Mohammed bin Salman na Jeffrey Epstein. Niliwaambia juzi kashfa ya Epstein ambayo ndio inamtesa Donald Trump. Lakini katika hili nimestuka kuona kuna watu ambao sikutarajia yani kuwa watakuwepo kwenye hii kadhia. Na sasa naanza kupata mashaka kifo cha Epstein kilivyotokea. Najiuliza mara kadhaa kuwa huyu Epstein huyu, hiki kifo chake kweli ni halisi au aliamua kutulizwa ili watu wasikurupuke au watu wasiumbuke wengi? Kwa sababu nimeona nje ya picha za Donald Trump, nimemwona Rais Bill Clinton picha amepiga na Epstein. Unaweza ukasema kwa sababu yule alikuwa ni mtu maarufu na mtu mkubwa na huyu alikuwa rais. Lakini nimeona picha za Papa Yohana wa Pili alipiga, Mick Jagger, Elon Musk wote walipiga, Fidel Castro ambaye tunamwamini naye alipiga naye picha, mkurugenzi mtendaji wa DP World Sultan Ahmed bin Suleimani, huyu kutoka Falme za Kiarabu, naye kuna picha zimeonekana. Waziri mkuu wa zamani wa Qatar Sheikh Hamad bin Jassim bin Jaber Al Thani naye anaonekana alipiga picha na Epstein. Sasa hizi za mwanamfalme wa Saudia ndio zimeleta maswali na taarifa ilivyoandikwa. Mfano, kuna taarifa nilikuwa nikiisoma ambayo inajaribu kuelezea hili swala la Mohammed bin Salman, Crown Prince wa Saudi Arabia. Inasema hivi: pamoja na kumbukumbu kutoka kwa Ehud Barak, Woody Allen, Bill Gates na wengine wengi, na hawa pia ni katika picha zao zilionekana wakipiga na Epstein. Kufichuliwa kwa picha ya mwanamfalme wa Saudi Arabia ndani ya jumba la kifahari la Epstein kumezua dhoruba kubwa ya ukosoaji kwenye mitandao ya kijamii. Yaani swala la Mohammed bin Salman limeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu, mijadala imekuwa ni mikali sana. Hasa unajua Mohammed bin Salman. Watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii walionyesha kutokuwa na mshangao. Yaani kuna wengine wamelitazama wakasema, wala hatushangai kwa sababu tunamjua. Huku mmoja akizungumzia picha nyingine, Mohammed bin Salman akiwa na George Nader. George Nader pia ni kashfa nyingine, mhalifu mwingine aliyepatikana na hatia. Wakati wowote Mohamed Bonesawir huwa hashirikishi, yani unajua hii kashfa inakwenda watu haijawastua kwa sababu wanasema kuwa kwa lipi litustue kumuona na huyu, kwa sababu kuna mtu mmoja anasema kuwa kwa sababu tayari kashfa iliyomweka Mohamed Salmani ambayo inafahamika na ni maarufu ni kumuua Jamal Khashoggi. Yani taarifa ambayo inatajwa kuwa aliuawa kwa amri ya Mohammed bin Salman, Crown Prince. Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani, lakini kuna documentary moja ipo YouTube ukiingia, iliandaliwa na Al Jazeera, inazungumzia kifo cha Jamal Khashoggi. Ukipata muda nenda kaitafute, imeeleza hatua kwa hatua, yani imeeleza in details deeply, yani ndani kabisa imeeleza kuwa kifo cha Jamal Khashoggi kilitokea. Jamal Khashoggi alikuwa ni Msaudia ambaye ni mkosoaji mkubwa wa utawala wa kifalme. Akatishiwa sana maisha, akakimbia Saudi Arabia, akaenda zake Uturuki, lakini akaondoka Uturuki akaenda Marekani, akawa anaandikia gazeti la Washington Post.
Rahby Digital, haki na ukweli.